Ikiwa ni takriban miaka 6 tangu kuteuliwa kwake Novemba 2017 kuiwakilisha Tanzania nchini Sweden, Septemba mosi 2023 hadhi ya ubalozi ya Dr. Wilbrod Slaa imekoma rasmi. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na mkurugenzi wa mawasiliano Ikulu Zuhura Yunus, inaeleza kuwa Rais Samia Suluhu Hassan amemvua hadhi ya ubalozi Dr. Slaa. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amemvua hadhi ya ubalozi Dr. Wilbrod Slaa kuanzia Septemba 1, 2023. Dr. Slaa aliteuliwa kuwa balozi tarehe 23 Novemba 2017, taarifa imeeleza hivyo. Hadhi ya ubalozi wa Dr. Slaa inavuliwa wakati ambao anakabiliwa na tuhuma za kutoa kauli za uchochezi akiwa na wenzake wawili ambao ni wakili Boniface Mwabukusi na Mdude Nyagali, mwanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Kufuatia kesi hiyo, Mwabukusi na Mdude walikamatwa na jeshi la polisi Agasti 12 mwaka huu Mikumi mkoani Morogoro, huku Dr. Slaa akidaiwa kukamatwa siku inayofuata nyumbani kwake kabla ya kuachiwa kwa dhamana Agasti 18 mwaka huu. Dr. Slaa ambaye pia aliwahi kuwa katibu mkuu wa Chadema aliteuliwa kwa mara ya kwanza na alikuwa rais wa awamu ya tano hayati John Magufuli Novemba 2017. Licha ya taarifa iliyotolewa kwa wakati huo na aliyekuwa mkurugenzi wa mawasiliano Gerson Msigwa kutotaja kituo chake cha kazi, ila ilielezwa kuwa angeapishwa baada ya taratibu kukamilika. Baadaye Februari 18, 2018, Dr. Slaa alipangiwa kuiwakilisha Tanzania nchini Sweden kabla ya kukoma mwaka 2021. Tunukuu kauli ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ambapo amesema kubadilishwa kwa nafasi mbalimbali kwa viongozi sio kukomoana.